Yes, bana, mambo vipi? Hujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Just bana, moja story ambazo ndio kumekea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mama mzazi wa Diamond, hapa namzungumzia Bi Sandra aka Mama Dangote, kuibua mapya kwa mitandao ya kijamii baada ya kuzungumza kauli ambayo kiukweli imewashangaza sana baadhi ya mashabiki. Labda tu nikusogezee kauli ambayo ameizungumza mamake na Diamond kwenye moja interview ambayo amefanya na moja ya chombo cha habari kwa Tanzania kuhusiana na penzi la Zuchu na Diamond ambalo kiukweli watu wengi pamoja na mashabiki ambao wamekuwa wakifuatilia penzi la Diamond na Zuchu wamebaki mdomo wazi na kujiuliza kwamba kwa nini mamake na Diamond amekuwa akiyazungumza haya mara kadhaa kwenye mitandao ya kijamii. Kuna nini ambacho Zuchu alishawahi kumfanyia mamake na Diamond? Mbona amekuwa kama vile mamake na Diamond amekuwa akimchukia sana mwanadada Zuchu. Kauli ambayo amezungumza mamake na Diamond ni kwamba simpangii mwanangu Diamond mwanamke wa kuoa, na wala sijawahi kufikiria hata siku moja Diamond kumpangia mwanamke wa kuoa, kwa sababu Diamond ni mtu mzima, lakini pia Diamond ni maarufu na ana uwezo wa kuchagua mwanamke yoyote yule ambaye yeye anamtaka ili aweze kufunga naye ndoa. Zuchu sio mwanamke wa Diamond na hakuna ndoa ya Zuchu na Diamond. Ninachofahamu mimi kama mama ni kwamba Diamond ni bosi wa Zuchu, ila mitandao ya kijamii ndio mara kadhaa imekuwa ikizungumza juu ya penzi la Diamond na Zuchu kwamba sijui wanafunga ndoa, lakini mimi kama mama sitambui kama Diamond anafunga ndoa na mwanadada Zuchu, kwa sababu Diamond hakuwahi kuja kumtambulisha Zuchu nyumbani kwangu, na sio mimi tu, hata familia yangu yote haitambui hilo, kwa sababu ili mtu aweze kuita mpenzi wake, ili mtu aweze kumuita mchumba wake au mke wake, ni lazima familia iweze kutambua ya kwamba wawili hao wapo katika mahusiano, kwa sababu kinachounganisha watu katika mapenzi ni familia zao. Na sio mimi tu, hata kwenye side ya Zuchu kwa mama yake Zuchu, mara kadhaa nadhani nimekuwa mkimsikia kwa mtandao wa kijamii akizungumza kusema kwamba hatambui mahusiano ya Diamond na Zuchu. Anachofahamu ni kwamba Zuchu na Diamond ni mtu na bosi wake, na yeye ndiye ambaye alimleta Zuchu pale Wasafi kuja kumwombea ili aweze kufanya kazi. Sasa haya maneno mengine ya Zuchu na Diamond ni mtu na mpenzi wake, mitandao ndio inafahamu. Na hii sio mara ya kwanza mimi kama mama kuzungumza haya, nimekuwa nikizungumza mara kadhaa kwenye mitandao ya kijamii na wengi mmekuwa mkinielewa hiki ambacho nimekuwa nikizungumza, lakini tu huwa mnatafuta content ili muweze kupandisha kwenye akaunti zenu za YouTube na platform nyingine, ndio maana mmekuwa mkinioji hiki hiki kila siku, na nimeshawahi kuzungumza mara kadhaa ya kwamba sihitaji mwe mnanioji juu ya penzi la Diamond na Zuchu, kwa sababu tayari nimeshalijibu hilo muda mrefu ya kwamba Diamond na Zuchu sio mtu na mpenzi wake, ila Diamond na Zuchu ni mtu na bosi wake, na mara kadhaa nimekuwa nikizungumza hayo. Alimaliza kuzungumza mama yake na Diamond, Bi Sandra aka Mama Dangote, kuonyesha namna gani ambavyo hawezi kukubaliana na hiki ambacho kinaendelea kwa mtandao wa kijamii kuhusiana na Diamond na Zuchu kwamba ni mtu na mpenzi wake. Na ikumbuke kwamba Diamond bana alitangaza kwamba atafunga ndoa na Zuchu kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, lakini tukaja tukaona kwamba baadaye Diamond alibadilisha baada ya ndoa ya Hamisa Mobetto na Mzee Aziz Ki, Diamond aliipeleka mbele kusema kwamba atafunga ndoa na mwanadada Zuchu mwezi wa 6, na watu walizungumza maneno mengi sana kwa mtandao wa kijamii kusema kwamba hii ndoa ya Diamond na Zuchu itakuwaje, kwa sababu wazazi wao mbona kama vile hawaiungi mkono hii ndoa yao, kwa sababu kwa upande wa mama yake na Zuchu amekuwa mara kadhaa akikataa kwamba amtambui Diamond kama ni mume wa Zuchu, lakini kwa upande wa mama yake na Diamond hapa pia amekuwa akizungumza hayo hayo kwa kusema kwamba amtambui Zuchu kama mpenzi wa bwana mkubwa Diamond, kwa sababu Diamond hakuwahi kwenda kumtambulisha Zuchu nyumbani kwa mama yake na Diamond, jambo ambalo kiukweli limekuwa likiwashangaza sana baadhi ya mashabiki na kutamani kufahamu ya kwamba hii ndoa ya Zuchu na Diamond sijui itakuwaje, kwa sababu wazazi hawatoi ushirikiano kabisa. Lakini wapo mashabiki ambao wamezungumza sio kwamba ndoa ya Diamond na Zuchu imetengenezwa tu ili mradi waweze kutrend kwa mitandao ya kijamii, na hata mamake Zuchu na mamake Diamond hawana ugomvi wowote, ila tu wamepangwa na Diamond ili waweze kuzungumza haya kwa mitandao ya kijamii, kwa sababu kipindi fulani hivi Diamond alisha kuzungumza kwa kusema ya kwamba huwezi kupata ukweli wowote ule kuhusiana na penzi lao yeye na Zuchu kupitia mamake Zuchu, lakini pia kupitia mamake na Diamond, kwa sababu wawili hao bana hawatambui haya mapenzi. Kwa hiyo ni ngumu sana wao kukupa ukweli wowote kuhusiana na penzi letu. Ni kauli ambayo alizungumza bwana mkubwa Diamond, ambayo pia baadhi ya mashabiki wamekuwa wakirudia rudia kwa kuamini kwamba ili penzi la Zuchu na Diamond bana ni penzi la kutengeneza ili mradi waweze kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Na wote tunafahamu ya kwamba hivi sasa bana baadhi ya wasanii wamegeuza kiki kwenye mitandao ya kijamii ili waweze kupeleka miziki yao mjini, kwa sababu ili waweze kutoa nyimbo ni lazima watafute kiki kwenye mitandao ya kijamii. Watu wanapowazungumzia ndipo hapo ambapo wanaachia nyimbo, na hata Diamond mara kadhaa amekuwa akiyafanya hayo kwenye mitandao ya kijamii, Amekuwa akitafuta kiki, akiona kwamba mashabiki wamepiga attention kuifuatilia kiki yake, basi huwa anaachia ngoma hapo hapo, na hii inaonyesha namna gani ambavyo wasanii wengi hivi sasa hawawezi kuendesha mziki bila kiki, na ndio hiki ambacho baadhi ya mashabiki wamekizungumza kusema kwamba wasanii sasa hivi hapa Bongo wanaharibu mziki na hawawezi kupeleka mziki kimataifa kwa sababu wameweza kutengeneza mziki katika kiki. Wangekuwa wanafuata mfano wa wasanii wenzetu ikiwemo Kenya, ikiwemo Nigeria, wamekuwa wakiachia nyimbo zao bila kutafuta makiki kwenye mitandao ya kijamii na nyimbo zao zimekuwa zikienda. Kwa hiyo ili tuweze kupeleka mziki wetu kimataifa, inatuhitaji hapa Tanzania tubadilike bana, wasanii wetu wabadilike, wasipende sana kutengeneza haya makiki kupitia kiki kuachia mziki, na hii inaonyesha ni namna gani ambavyo kama vile mziki sasa hivi kwa upande wao umekuwa ukiyumba, na ndio maana wameamua kutangaza kiki alafu baadaye wanaachia nyimbo. Ni jambo ambalo kilikuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii juu ya hii kauli ambayo nimekusogezea kuhusu mamake na Diamond akizungumza kuhusiana na mwanadada Zuchu akiwa na bwana mkubwa Diamond katika zima la mahusiano, kwa kwamba inaonyesha namna gani ambavyo mamake Diamond amtaki mwanadada Zuchu kuwa katika mahusiano na bwana mkubwa Diamond. Na hii ni mara nyingi tu mamake na Diamond amekuwa akizungumza haya na kuweka wazi sababu ambazo zinapelekea kusababisha yeye kukataa Zuchu awe katika mahusiano na Diamond. Na ukiachana na yeye, hata mwanadada Mange Kimambi of the Marekani alisha kuzungumza kwa kusema kwamba mama yake na Diamond hamtaki mwanadada Zuchu kwa sababu mbalimbali ambazo alizitaja mwanadada Mange Kimambi, na miongoni mwa sababu hizo ni kwamba Zuchu bana anatumia nguvu za kishirikina kumfanya Diamond ampende. Ni kitu ambacho kimekuwa kikimuumiza sana mamake na Diamond. Kwa nini utumie nguvu za kishirikina kumfanya mwenzio akupende? Kwa nini asikupende tu kutoka moyoni mpaka uweze kutumia nguvu za kishirikina ndio uweze kumfanya mwenzio akupende? Hiyo ndio sababu ambayo imepelekea kusababisha mamake na Diamond mara kadhaa amchukie mwanadada Zuchu kwa kauli ambayo ameizungumza mwanadada Mange Kimambi bwana. Sasa wewe mpenzi Football Media, nini ambacho tunaweza kuzungumza kuhusiana na hili ambalo mamake na Diamond amelizungumza? Nadhani kwamba ni sahihi mama kumpangia mtoto wako mwanamke wa kuoa, au unahisi kwamba kwa kile ambacho alikizungumza Mange Kimambi kwamba Zuchu anatumia nguvu za kishirikina ndio zinamfanya mamake na Diamond asitake Zuchu aolewe na bwana mkubwa Diamond? Drop ya comment hapo chini kwenye comment section juu ya kimesogezea. I hope mmeenjoy ndio fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa nyingine karibu kwa Trend Bio Media, ambacho naomba tu ni kuendelea kusala nasi bana kwa kubonyeza neno ndiko subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna Trend Bio Media kwa wakati. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive presenter for Bio Media. Baki nasi for more update, maana Bio Media ni kituo chako bora kwenye kupatia update zote kali za mastaa ambao wanapenda ndani na nje ya nchi ya Tanzania.